Msikilizaji, karibu sehemu ya 16 ya simulizi ya Pindua Meza.
Ni simulizi yake Atuganile Mwakalile. Lakini pia anapatikana kwa nambari za simu 0714 443433. Simulizi Club pia tunapatikana Facebook na Instagram kwa jina hilo la Simulizi Club. Kwa mawasiliano zaidi pamoja na Simulizi Club, wasiliana nasi kwa nambari za simu 0743 217523.
Jina langu naitwa Sumai Salum.
Wakajikuta wakiangaliana na kusema kwa pamoja, hospitali? Kwa kweli walishangaa sana. Kisha huyu mama akauliza, kwani nyumba hii imekuwa hospitali toka lini? Rebeka naye akasema, jamani, samahani, hata mimi nilikuwa naishi hapa ila hapakuwa hospitali. Jasmine akamwangalia Rebeka na kumuuliza, ulikuwa unaishi hapa Rebeka? Uliolewa hapa? Mara gari ilifika na alishuka John akiwa pamoja na mama yake. Yaani wakina Rebeka pamoja na Jasmine walikuwa kimya. Mama John alisogea karibu na kumuuliza John, inakuwaje hii nyumba kusomeka kwamba ni hospitali? Hata mimi nashangaa mama. Kaa, hebu angalia. John alimuonesha mama yake waliposimama Rebeka na Jasmine. Mama John alijikuta akiwa na hasira iliyopitiliza kwa muda huo na kutaka kwenda kumvaa tena Jasmine, ila John akamzuia na kusema, Mam, hutakiwi kufanya hivyo, maana hapa penyewe hata hatuelewi kimetokea kitu gani. Cha muhimu ni kumtafuta kwanza Aileen ili kujua nini kimetokea. Sasa utaenda kumtafuta Aileen wakati na hawa wapo John? Mimi nataka kujua kwanza ni kwa nini wapo hapa. Jasmine anafanya nini na Rebeka? Anataka kumwaminisha kuwa Rebeka pia alikuwa na mahusiano na wewe au? Wakajikuta akianza kujadili kuhusu uwepo wa Jasmine na Rebeka, ila mwisho wa siku John aliona ni vyema kuwafuata tu. Aileen alikuwa chumbani, maana tayari alishampigia simu John. Mara ghafla akaona mlango wa chumba ukifunguliwa. Alipoangalia alimuona Dr. Vanilla ambaye alimwambia, uliyemtaka aje tayari ameshafika. Haya, nenda kamchukue alafu tuone mtafanya kitu gani. Aileen akamwangalia na kumsonya, kisha akainuka zake na kutoka. Alipotoka nje kabisa akashangaa kwa kuona John yupo hapo, mama John, Rebeka pamoja na Jasmine. Aileen akaema kwanza na hata hakujua kuwa aongee na nani kwanza. Basi aliposogea akakuta tu mabishano yaliongozwa na mama John. Wewe Jasmine, umefuata nini hapa? Ni kitu gani unataka hapa? Mama aliyefika na kina Jasmine alimwambia mama John, hebu tulia wewe, huna haki ya kumuuliza huyu anafuata nini hapa. Tukuulize wewe, umefuata nini hapa? Kama mlizoea kumwonea Jasmine ni kipindi hiko, wakati mimi sijui, ila sio kwa kipindi hiki ambako mimi nipo. Kisha huyo mama akamwangalia John na kumuuliza, unanijua? Unanikumbuka? Ndiyo nakukumbuka. Wewe ulikuwa ni bosi wa Jasmine, unaitwa Mama Brian. Sawa sawa, sasa tunaweza kuendelea kuongea. Mama Brian akaendelea, msikilizaji, sasa nataka tuongee kuhusu hii nyumba. Nani katoa ruhusa hii nyumba iwe kituo cha afya? Hiyo moja. Na mbili, ni kwa nini mwenye nyumba anafukuzwa kwenye nyumba yake? John akasema, haya mambo ya Jasmine na mimi yanaweza kumalizwa, ila sasa kuna tatizo kubwa zaidi. Aliyeweka hiki kituo cha afya ni mtu mwingine kabisa. Hata mimi nimeshangaa na sijamruhusu kufanya hivyo, ingawa tayari nimekuta ameshafanya. Kwa hiyo namtambua Jasmine eh? Ndiyo namtambua. Unamtambua kwa kitu gani? Ni nini kinakufanya umtambue? Jasmine akajibu, lazima nitambue maana mimi nimezaa naye. Msikilizaji, wakati huo Rebeka alikuwa kimya tu kama kamwagio maji, maana hakuna kitu alichokifahamu hapa. Basi mama John akamwambia Jasmine, we tena ukome, kile kitoto chako unajua huko ulipokiokotea, usitake kusingizia kuwa umezaa na mwanangu. Koma wewe.
Sikutambui, na mtambue wewe Rebeka ndiye mke halali wa mwanangu na ndiye atakayenizalia jukuu. Jasmine akamwangalia Rebeka, yani siku zote aliishi na Rebeka bila kujua kuwa ndiye mke wa John. Pia Jasmine akamgeukia mama Brian na kumuomba kuwa waondoke. Tafadhali, naomba tuondoke tafadhali. Mama Brian hakupinga kitu, bali walienda kupanda kwenye gari na Rebeka na yeye akapanda pia, wakaondoka wote. Hapo walibaki sasa mama John, John mwenyewe pamoja na Aileen. Kwa kweli Aileen na yeye alikuwa na mshangao, ila akawaambia kina John kwamba hiki ndicho nilichowaitia. John akatikisa kichwa kwa ishara ya kusikitika. Kisha John akaita, Dr. Vanilla, hebu njoo huku nje kwanza. Dr. Vanilla akatoka. John pia akaendelea kumuuliza, ni nani amekupa ruhusa wewe ya kufanya hivi kwenye nyumba yangu? Yaani mwenye nyumba halisi ameshindwa kusema chochote juu yangu, hata kuniita hajaniita, halafu wewe ndo unaniletea mdomo hapa. Unaugua au nini? Naugua mimi? Ndiyo, utakuwa unaugua. Twende nikakupima na nikupe matibabu. Haya ni maendeleo makubwa sana. Nimeamua kuwa na kituo cha afya hapa ili iweje? Ili niwasaidie wananchi wa hapa. Vanilla, sihitaji ugomvi na wewe. Naomba tu kwa amani uondoke kwenye eneo langu. Nitaondoka hapa endapo Jasmine akisema hiyo kauli, ila bila hivyo sahau kabisa kwa mimi kuondoka hapa. Kisha Dr. Vanilla akarudi zake ndani, sababu ilikuwa ni usiku tayari, hawakuwa na cha kufanya. Ila leo John hakuona sababu ya kulala kwenye hiyo nyumba zaidi ya kwenda kuchukua nguo zake pamoja na Aileen. Akachukua begi lake na wakapanda kwenye gari na kuelekea nyumbani kwa mama John kwa ajili ya kulala huko. Msikilizaji, kwa upande wa Rebeka alikuwa kimya muda wote na hata Jasmine alikuwa kimya muda wote. Basi mama Brian aliwapeleka hadi nyumbani kwa kina Rebeka na kumwambia Jasmine, tafadhali ukiwa sawa niambie ili nikutafute, tufuatilie vizuri haki yako. Sawa, asante. Jasmine aliitika tu, kisha wakashuka na kuingia zao ndani. Basi walivyokaa alianza kuongea Jasmine, Rebeka, mbona hujawahi kuniambia kama mume wako ni John? Sijui ni kwa nini, ila mbona na wewe hujawahi kuniambia kama uliyekuwa naye kwenye mahusiano na kuzaa naye ni John? Unajua bado nipo kwenye maswali mazito hadi sasa. Yule rafiki yako aliyekuwepo pale ndio yule aliyekuwepo kwenye harusi yenu? Ndiyo, yule ni Aileen ambaye nalalamika siku zote kuwa ni mnafiki yule, maana kaniibia mume wangu. Jasmine alisikitika sana na kusema, Rebeka, basi nilikuwepo kwenye harusi yenu. Nilikuja mimba yangu ikiwa na miezi 7. Nilikaa nyuma kabisa ya kanisa na nilikutana na yule Aileen. Niliongea naye kwa kumwambia kuwa John ni wa kwangu, hata sikujua kuwa anayeolewa na John ni wewe. Da, sijui imekuwaje. Jasmine alinama na kutoa machozi, kisha aliinuka na kwenda chumbani. Alionyesha wazi kuwa hili jambo limemuuma sana. Kwa upande wa mama John alikaa na John pamoja na Aileen, ambapo Aileen akasema, jamani, hivyo inawezekana ikawa kweli kuwa mtoto wa Jasmine ni mtoto wa John? Mama John akasema, hapana, haiwezekani. Haiwezekani kabisa, sio mtoto wa John. Kapata ile mimba wakati kaachana na John. John alitulia kimya tu, kisha Aileen akasema, siku ya kwanza kukutana na Jasmine ilikuwa ni siku ya ndoa ya John na Rebecca. Nilimkuta amekaa kanisani akiwa na mimba kubwa na akasema kuwa John ni wake, na pale alikuwa na mimba yake ya miezi 7. Mama John akashtuka kidogo na kuuliza, ina maana amejifungua lini yule mtoto? Sijui, ila aliniambia hivyo. Sasa sidhani kama sio mtoto wake kweli, maana kama ni uongo basi Jasmine angeweza kutumia nguvu kubwa kuaminisha watu uongo. Kisha mama John akamuuliza Aileen, na je, yule Jasmine na Rebecca wanajuana? Ndiyo, wanajuana, ila sijui kama walikuwa wanajuana kuwa wote walikuwa na mahusiano na John, na hilo sijui.
ila wanajuana na Jasmine anaishi nyumbani kwa kina Rebeka. Muda wote huo, msikilizaji, John alikuwa kimya tu na hakutaka kuchangia mada yoyote ile. Basi kulipokucha asubuhi na mapema kabisa, Irene aliamua kubeba begi lake na kurudi nyumbani kwao kabisa, maana alikuwa na maswali mengi sana kichwani. Alipofika nyumbani kwao, aliacha begi na kuongoza kwenda kwa kina Rebeka na kuwakuta wamekaa nje chini ya mti kama vile kuna kikao, maana alimkuta Jasmine, Rebeka pamoja na mama Rebeka. Aliwasalimia, ila Rebeka hakuitikia zaidi ya kumuuliza, kumbe wewe Irene ulimuona Jasmine tokea kwenye harusi yangu, kwa nini hukusema? Irene akasema, sijui ni kwa nini sikusema, ila ujumbe alionipa Jasmine kwenye harusi yako ndio uliopelekea yote haya kutokea. Rebeka akauliza, ujumbe gani? Jasmine alinipa karatasi ambayo iliandikwa pindua meza. Rebeka akashtuka na kusema, pindua meza? Ila ghafla waliona kuna maneno yameandikwa chini pale walipokuwa wamekaa, kisha wakayasoma kwa pamoja. Yamekuwa yameandikwa kwamba pindua meza. Maana wakamuona John akifika mahali hapa. Kiukweli walishangaa, na yeye John pia aliwashangaa, ila ghafla wakashtuka sana baada ya kusikia sauti ya kicheko. Walipoangalia waliona ni Dr. Vanilla ndiye aliyesimama mbele yao, kisha akawaambia, hata msitafute aliyewaandikia hapo, ni mimi hapa ndiye nimeandika. Walitulia wakimwangalia, kisha Vanilla alisogea na kuchuchumaa, alafu akawaambia, sikieni, hata msishangae hapa, ni mimi ndiye niliyeandika hayo maneno pindua meza. Ni hivi, John alikuwa na mahusiano na Jasmine na akamwacha njia panda. Huyu Jasmine alikuwa akilalamika tu kwa alichofanyiwa na John. Kisha John akatangaza kufunga ndoa na Rebeka. Ni mimi ndiye niliyeenda kumpa ujumbe Jasmine kuwa John anaoa na nikamtajia na sehemu anayofungia ndoa yake. Siku ya ndoa nilimfuata ili afike eneo la tukio, nikampatia ujumbe kuwa yeyote atakayefika kumuuliza basi aombe amsaidie kwa kumpatia huo ujumbe. Kwa bahati nzuri ni Irene ndiye aliyeangukia na hiyo bahati na akapatiwa ujumbe wa pindua meza. Naona Irene umeshtuka sana kuona ujumbe huu chini. Vanilla akacheka kidogo kisha akasema, kwako Rebeka, sasa sikutaka uendelee kuumizwa na mume wako. Nilihitaji na yeye ayapate maumivu yake. Kwa hiyo tukio zima lililotokea kwako ni mimi ndiye mratibu. Nikimaanisha kuwa ni mimi mwenyewe niliyemtumia message ya pindua meza. Unajua nilitumia namba ya nani? So funny yani. Nilitumia namba ya Jasmine. Basi uliacha simu yako na John akaona message ui. Akampigia Jasmine na kutana naye huko. Jasmine alipata kipondo cha hali ya juu. Alafu unajua ni kitu gani tena kilitokea? Nilikuja hapa nyumbani kwa Mawengi. Mama akajua mimi ni Jasmine. Nikaingia ndani, nilipotoka akashangaa na kupagawa. Ndio akaacha kuongea kabisa. Sikilizaji, Vanilla akatulia kidogo na kusema, vipi mchezo wangu niliocheza mtamu eh? Hadi raha. Wote walikuwa kimya. Irene tu ndo aliyeweza kumuuliza Vanilla, sasa kwa nini umefanya yote hayo? Yaani unafaidika na nini kuyatenda yote hayo? Nimefaidika na vitu vingi tu. Kwanza John hapa alipo hana maamuzi kabisa kama awe na wewe au Rebeka au Jasmine, haelewi kitu. Na nimemfanya hivi kwa sababu kubwa ni kuwa sikualikwa kwenye harusi ya Rebeka, hili hali mimi ni dada yake. Namaanisha kabisa mimi ni mtoto mkubwa wa Vanessa. Huna cha kunikataa mama. Ni mimi mtoto wako wa kwanza, ni mimi Vanilla wako. Na hili jina mlinipa kama alama ya majina yenu mawili, yani wewe Vanessa na mumeo Valentine. Nimemaliza. Kisha Dr. Vanilla akainuka na kuondoka zake. Yaani hapa wakina Rebeka walikuwa wamebakia kama kwenye sintofahamu hivi. Mara mvua ikaanza kunyesha, ikabidi wote waingie ndani kwenye nyumba ya mama Rebeka. Hata John pia aliingia humo ndani, kimya kikubwa kikiwa kimetawala hadi Irene alipoanzisha mazungumzo tena. Jamani, haya mambo yanashangaza sana, sijui hata tuanzie wapi.
Ila labda tukuulize mama, ni kweli yule Vanilla ni mtoto wako? Mama Rebeka aliinama chini huku akitokwa na machozi na hakuongea chochote kile. Basi Aileen akamwangalia John na kumwambia, kipindi nakutana na Jasmine kanisani alikuwa ni mjamzito wa miezi 7. Alisema kuwa mimba ni ya kwako. Kwa hiyo siku zote umekuwa ukitafuta mtoto, ila tayari una mtoto pamoja na Jasmine. Kwa hiyo Jasmine ulikuwa na mimba yangu, ndio huyo mtoto? Ni kweli John, huyu mtoto ni damu yako, ila nisingependa uwe karibu naye sababu mama yako hatupendi. Najua hawapendi sababu haamini kuwa huyo mtoto ni damu yangu. Siku akiaminishwa hilo basi atawapenda. Jasmine, naomba mtoto nimshike. Hapana. Jasmine alimkatalia John kumshika mtoto, kisha Rebeka akaamua kuongea sasa. Naomba Irene na John muondoke hapa. Nahitaji niongee hili swala na familia yangu. Naomba muondoke, mtuache wenyewe tuongee. Irene na John walipanda kwenye gari ya John na kuanza kuongea. Irene, umeelewa yaliyoendelea hapa? Naona kizunguzungu tu, sijui kwa nini kafanya hivi. Sasa hao walimkera ni kama tu kawalipizia kisasi. Sasa mimi je, nimemkera nini? Na mimi nimemkera nini? John pia akasema, sijamuelewa kabisa Vanilla na maana gani kufanya yote haya. Alafu na wewe acha kutelekeza damu yako. Haya ndio yaliyomtokea mama Rebeka. Inaonekana alimtelekeza Vanilla. Basi Vanilla ameamua kulimlipizia kisasi mama yake. Sasa na wewe shauri yako, endelea tu kutelekeza yule mtoto wako, ndio utajua hujui baadaye akikua. Sikia Aileen, nina mpango kabambe sana. Najua mama yangu haamini kuhusu yule mtoto kuwa ni damu yangu. Sio tatizo, nitaenda kupima DNA na majibu nitampatia mama yangu. Oh, hapo sawa, ila mueleweshe sasa kuwa uko na mtoto. Kesho nitakuja tena hapa kwa kina Rebeka ili kuongea vizuri na Jasmine. Anipatie nikapime DNA na mtoto na pasiwe na mashaka tena. Aileen alimwomba tu John ampeleke nyumbani kwao kwa muda huo, maana alihisi kama akili yake imevurugika hivi. Kwa upande wa Rebeka, mama Rebeka bado aliinama chini bila kuwajibu watoto wale kitu chochote. Rebeka aliendelea kumuuliza kuhusu Vanilla kuwa je, ni kweli ni mtoto wake? Basi mama Rebeka akasema, sio mtoto wangu. Ila akasikia sauti ikipenya katika masikio yake. Waambie ukweli, unawaficha nini? Waeleze ukweli halisi. Jamani, yule Vanilla ni jini. Hapo Jasmine na Rebeka walishangaa sana na kumuuliza mama yao, ni jini? Ndiyo, ni jini. Ghafla wakashangaa imefika usiku. Hapo walishangaa kweli, maana inamaanisha kuwa leo hawakula wala kufanya kitu chochote kile, na walijikuta wakilala tu hapo hapo sebleni. Msikilizaji, John alikuwa nyumbani kwa mama yake, maana hakurudi tena kule nyumbani kwake. Basi akaanza kumwambia mama yake, mama, kuna jambo natakiwa ulifahamu, ni kuhusu mtoto wa Jasmine. He, usiniambie hizo habari kabisa, usiniambie hayo mambo kabisa. Namchukia huyo Jasmine, namchukia na kumchukia tena. Ila si ungesikiliza mama, sina haja ya kusikiliza John. Basi ikabidi John asiendelee kuongea na mama yake, ila alimaliza hii siku na kwenda zake kulala. Palipokucha tu John alijiandaa na moja kwa moja alienda tena nyumbani kwa kina Rebeka na kuwagongea mlango, ambapo alionekana kama vile watu walioshtuliwa. Walifungua mlango na John aliingia na kuwasalimia. Kisha John akamwambia Jasmine, "Samahani Jasmine, naomba unisamehe sana, ila kuna kitu nakihitaji, twende tukakitende." Ni kitu gani? Nahitaji kupima DNA na huyo mtoto ili kujiridhisha. Nahitaji kujiridhisha tu. Jasmine akajibu, sawa, hakuna shida. Mimi naamini ni mtoto wako kwa 100% kabisa, ila kama una mashaka ni vyema kwenda kujiridhisha. Nipo tayari, ila naomba huko twende na Rebeka pia. Basi Jasmine akamwangalia Rebeka ambaye pia alikubali kuambatana nao, na wakajiandaa kwa ajili ya kuondoka, kwani Mama Rebeka aliwaambia kuwa atakuwa salama tu. Mama Rebeka akiwa ndani peke yake ametulia, mara akasikia mtu akibisha hodi. Basi akamwambia ingia tu. Mlango ukafunguliwa na aliyeingia alikuwa ni Vanilla. Hapo Mama Rebeka akaanza kuogopa sana. Basi Vanilla akamwambia, sasa unaogopa nini? Unajua unashangaza sana wewe. Kama uliweza kuishi na mwanamume bila ya kumuogopa, sembuse mimi mtoto ambaye ni damu yako pia. Kwanza mimi ni daktari, unajua kwa nini? Nimeona wanadamu wanateseka sana na maradhi yasiyoeleweka. Kwa hiyo nipo kuwasaidia. Alafu kingine ni kuwa nimerithi kazi ya baba yangu. Ndiyo, nimerithi kazi yake. Je, hutamani kujua alipo mmeo? Alikupa maisha mazuri, nyumba nzuri, gari nzuri, pesa za kutosha. Ulikuwa unaamua mwenyewe tu cha kufanya. Halafu leo unamuona kuwa ni mwanamume asiyefaa. Je, siye wewe uliyehitaji mwanamume wa aina ya baba yangu? Umeshindwa vipi kuvumilia kutulea sisi? Hivi unafikiria kama Jasmine akijua kuwa wewe ndio chanzo cha kifo cha mama yake atakupenda? Vanilla akacheka msikilizaji, kisha akaendelea. Tamaa zako wewe ndio zilizowamaliza wenzio. Mimi Vanilla nipo kwenye maisha yako na kwa sasa siondoki. Yaani ndio kwanza picha linaanza. Kama movie basi kwa sasa ndio sehemu ya kuandika majina ya wachezaji. Kwa heri. Kisha Vanilla aliinuka na kutoka nje. Kwa kweli Mama Rebeka hakuamini kabisa kama Vanilla kaondoka, ila alijikuta akiwa na hofu sana. Ilipita wiki sasa ambapo John alipata majibu ya DNA na alimfurahisha sana, kwani ilionyesha kuwa mtoto wa Jasmine ni wake. Moja kwa moja John alienda kumpa taarifa mama yake na kumuonesha majibu ya vipimo. Kwa hiyo ni mjukuu wangu? Ndiyo mama. Nitaweka wapi sura yangu kwa Jasmine? Hadi najisikia vibaya. Mama, twende tu tukaendee kule walipo ili muone mjukuu wako, hata umshike mama. Sawa. Basi mama John akajiandaa na John kwa ajili ya kwenda kwa kina Rebeka. Msikilizaji, kwa kipindi chote hiki Vanilla hakuwasumbua kabisa wakina Rebeka na wala mama Rebeka hakuwasimulia Jasmine na Rebeka kuhusiana na Vanilla na maisha waliokuwa nao yeye na Vanilla. Lakini sasa maisha kwao yaliendelea. Leo akiwa amekaa nje ndipo alipofika John na mama yake. Basi huyu mama John alipiga magoti kabisa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Jasmine. Naomba tu nimshike mjukuu wangu na kuomba Jasmine. Jasmine alimshika mkono na kumuinua, kisha akampatia mtoto ili amshike. Wakati mama John akimshika mtoto wa Jasmine, ghafla akapokonywa mtoto na aliyempokonya alikuwa ni Vanilla, huku akisema, huna mamlaka ya kumshika huyu mtoto, sio mjukuu wako. Msikilizaji, tuganile wewe. Msikilizaji, tukutane sehemu ya 17 ya simulizi hii.